Kinachoendelea kufanyika unaweza usikijue. Kinachoendelea kufanyika unaweza usielewe. Kwa jina la Yesu Kristo, kupitia sadaka hiyo, kupitia hiyo sadaka, kazi zako zimekufa na hazitaendelea tena. Niombe tuendelee, tumalizie bahasha hizi. Karibuni, tuendelee. Aliweka sadaka ya Injili na utukufu wa Bwana ulionekana. Mbariki na kumtunza, mfungulie milango, mahitaji yake yakajibiwe kwa jina la Yesu, amen. Naendelea kugawa bahasha. Najua kuna kitu kinaendelea. Unaweza kuwa na uvimbe tumboni au tatizo lolote, kachukue bahasha hii. Bwana kutendee mema na kukufungulia njia, yasiyowezekana yakawezekane. Amen. Mungu ninayemtumikia akutendee mema, akufungulie njia na milango yako ifunguke. Amen. Mungu akubariki na kukutunza, akupe neema kupitia sadaka utakayoweka. Bwana akutendee mema. Amen. Naweza ukamchukulia mtoto wako au mme wako. Mungu akuwezeshe na kukupa neema, maisha yako yakafunguliwe. Amen. Bwana kubariki mtoto kupitia bahasha hii, uzao uliotoka waione nuru yako na wajivunie kuzaliwa wewe, kwa jina la Yesu, amen. Ikawe juu yako, amen. Asante. Nadhani ngoja niwaombee ninyi, zikija mtakuwepo pale zimeenda kuchukuliwa, mtapata. Wapendwa, napogawa bahasha, ndiyo maana sisikii kuambia wewe kiwango kwamba toa kiasi gani. Muulize Mungu vile Mungu atakavyosema na wewe. Hata kama amekuambia kitu kikubwa, toa. Nimeona watu uvimbe ukipotea kwa sababu ya sadaka hii. Utaenda pale utapokea bahasha. Mungu akutendee mema, akufungulie mlango. Yasiyowezekana kupitia sadaka hii yakawezekane. Amen. Naweza ukaja ukasimama pale, ziko zinakuja. Mungu akutendee mema na kukufungulia mlango. Yasiyowezekana yakawezekane kwa jina la Yesu Kristo. Amen.